Shule ya msingi ya Aramo iliyoko kaunti ya Homa Bay ilipata fursa ya kutembelewa na mradi wa magazeti shuleni NIE, vile ambavyo tunaarifiwa na mwanahabari wetu Hemed Abdalla.
Asante sana na kupata, na leo niko katika kaunti hii ya Homa Bay kuhakikisha tu mradi wa Newspapers in Education unatiliwa pondo katika shule ya msingi ya shule ni ya Aramo, lakini siko peke yangu, labda mawili matatu kidogo kutoka kwa mwanafunzi ambaye pia naye anaipenda tasnia hii ya habari. Karibu.
Kwa majina naitwa Paulo Dhiambo, natoka katika shule ya Aramo katika gredi ya 9. Ningependa kuwashukuru wanahabari wa NTV kutuletea magazeti haya. Asante kwako.
Haya, amenirudishia usukani na mimi ningependa tu kujua mawili matatu kutoka kwa mwalimu mkuu ambaye ndiye huyu hapa, tuweze tu kujua mwalimu mkuu, ni yapi yaliyokuvutia katika faida ya mradi wa Newspapers in Education?
It exposes the learners in the school and also it enhances the language of the learners. And in their exams, they also get acquainted with the setting pattern.
Vizuri sana, tuweze kupata lengine la mwisho ambapo ni kwa mwalimu msimamizi wa kitengo cha lugha katika shule hii.
Ninashukuru kwa kuwa wakati huu hawakuwa wanaona magazeti, lakini tangu waanze kuletewa magazeti wamejifunza mengi. Kuna sehemu ya wanafunzi, kuna siasa na kuna riadha. Kwa hivyo wamenufaika kwa manufaa mengi yametokana na magazeti ambayo yameletwa.
It will also make the student to be current with what's going on around them, and also the exams set inside these newspapers will help the student prepare for their coming exams.
It should be rolled out throughout the country. In fact, just the same way you have come here, we want to request you to ensure that this kind of activity takes place in all our schools within Kasipul, Rachuonyo South Sub-County.
Na mtazamaji, basi hatuna mengi isipokuwa tu kuhakikisha faida imefika na turudishe usukani kwako studio.